Ni tabia zao, na mpaka hawa Mayahudi wa sasa tabia zao hawatekelezi ahadi. Mimi nitakupatia mfano, mimi sijui tarikh, lakini ninavyosikia kwamba sijui ya mambo ya sijui pwani si Kenya, sijui tumeelewana hivyo eh? Sijui ni mkataba ulioandikwa sijui na Elizabeth, sio? Naam, ni yeye, mkataba ulioandikwa na Elizabeth sijui nini, na mpaka sasa ule ndiye yuko hai, mbona atetei? Tamam. Na sijui ni mkataba ulioandikwa sijui baada ya miaka 50 pwani itajitawali yenyewe, mbona na wao ndo walioandika hizo ahadi na nini? Lakini ni tabia yao, si watu wa ahadi. Watakupamba na maneno na kukuonesha kwamba wako pamoja na wewe, lakini pindi yakisimama basi utakufa na amali yako. Hii ndio tabia yao Mayahudi, pindi wakiahidi hawatekelezi ahadi zao, hasatan ikiwa ni ahadi za kwa upande wa mambo ya dini. Bal aktharuhum, bali wingi wao, la yu'minun, hawaamini. Walamma jaahum rasulun min indillah, alipowajilia wao mtumi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, musaddiqun lima ma'ahum, mwenye kusadikisha yale yaliokuwa pamoja na wao. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, waliyatupilia mbali pote miongoni ya wale ambao kwamba wamepewa kitabu, kitab Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Mola walitupa nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamun, kana kwamba wao hawatambui. Aya hii ni yaoana na aya ya nyuma. Tamam. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, kitaba. Tamam, imenasibishwa na nabadha. Kitabu ya kwanza imenasibishwa na utu. Tamam. Fariqun min alladhina utul kitaba, wale waliopewa kitabu. Tumeelewana hivyo, wale ambao kwamba wamepewa kitabu. Kitaba ya kwanza imenasibishwa na utu, kisha hii ni kitaba Allahi imenasibishwa na nabadha. Nabadha fariqun kitaba Allahi. Tumeelewana hivyo, wamekitupa kitabu cha Mola ambao kwamba ni Qur'ani, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao. Na tukisema nyuma ya migongo yao, si kwamba walichukua Qur'ani wakaifanyia hivi, la, bimaana almajazi, bimaana hawakuifanyia kazi na ikawa ni wenye kutangua zile ahadi. Na Qur'ani ni musaddiqun lima ma'ahum, tumeelewana hivyo, ni yenye kusadikisha yale yote ambayo kwamba yaliokuwa pamoja na wao. Bimaana alikuwa hawana nafasi au hawana huja ya kupinga, lakini kwa kuwa ni tabia zao kwamba si watu wa ahadi na si watu wa kutekeleza, basi ikawa ni lazima wapinge. Hizi ndiyo aya tatu ambazo kwamba alikuwa tumezibakisha, ilikuja kuanza aya za wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, aya za mambo na uchawi, uchawi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa. Nimesoma makala leo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa uchawi mpaka kwa wake zake. Tamam, ikawa Mtume yajua ameenda kwa mke fulani, kumbe hakwenda. Tamam, eh? Sasa Mtume yenyewe ameingia kingi. Sawa? Mtume yenyewe ameingia kingi na kufanyiwa uchawi. Sawa, wewe una ucha Mungu gani mpaka ikawa wewe huwezi kurogwa? Au bimaana ni mambo hapo kwamba yaweza kumpata. Mola hakushindwa kumlinda mtumi wake. Tumelana na Mola yuwajua kila kitu, yuwajua uchawi umekwenda kuzikwa katika kisima fulani na takuja tutayaelezea. Tumelana, Mola hakushindwa bwana kumaliza nguvu usifanye lolote. Na kuna watu kadha wa kadha wafanywa uchawi, lakini uchawi hauwapati. Tumeelewana hivyo, uchawi hauwapati watu kadha wa kadha. Tumeelewana hivyo, hufanyiwa mambo kama haya ya kiuchawi, lakini uchawi ikawa si wenye kuupata.
Bali hatari zaidi uchawi ukamrudi mtu wake wa karibu bila yeye kutarajia. Tumeelewana hivyo eh? Kwa Mola naye hakushindwa kumhami mtumi wake, lakini ni somo ambalo kwamba twatakiwa tulisome. Wasoma wenyewe waelezea kama imesihi haikusihi. Mtume ilifikia wakati shekhe amekuwa mgonjwa, ule uchawi wa kul a'udhu birabbil falaq mpaka kuteremsha sura mbili hizi, mpaka nyele ikawa humtoka mtume. Yani akishika nyele, nyele husumumika yao, kizishika nyele hutoka. Imefikia kiwango kama hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule uchawi ulivyomchapa kweli kweli. Tumeelewana hivyo. Kwa hiyo ni yoyote, kwanza tupata kwamba uchawi upo, tumeelewana hivyo eh? Na Qur'ani ikathibitisha na hadithi zikathibitisha kwamba ni nini? Ni uchawi. Na kuna hadithi kadha wa kadha zilizothibitisha mambo ya uchawi, pamoja na kwamba kuna baadhi ya ulama nimesoma katika kuyafuatilia mambo haya wapinga mambo ya uchawi, wasema hakuna stori za uchawi. Tumelana hivyo, ambao kwamba huku huku ndo tuingia kwa mambo ya falaki sasa, ilmu alfalak. Tumelana hivyo, kuingia na ilmu alfalak, elimu ya falaki. Elimu ya falaki ziko mbili, kuna ilmu alfalak ya hini kusomea mambo ya anga, sijui kizungu anahitaji kusomea mambo ya anga, mambo mwezi utatoka kesho, mwezi hauto, na astronomy, mambo hayo tamam, kama tumetamka sawa sawa. Kisha kuna ilmu hiyo haina kesi, kullum fi falakin yasbahun. Tumelana falaki wala haina mushkili kusomea mambo ya anga, lakini kuna falaki ambayo kwamba wewe bana nyota yako ni Mushtara, wewe nyota yako ni Zuhal, wewe nyota yako ni Mirikhi, wewe nyota yako ni Atarid. Tumelana hivyo, Shams, Zuhra, Atarid, Qamar, Zuhal, Mushtara, Mirikhi, Shams. Tumelana hivyo, nyota saba hizi, sita sijui kama ni saba, saba ambazo kwamba yani ilmu ulama ulfalak wamezipanga na nini na kazi zake. Sijui ukitaka kufanya jambo fulani wewe lifanye wakati fulani ndio litasucceed, litafaulu jambo. Kama ni mambo yote ambayo kwamba yana ishkalia katika i'tiqadat. Kuna baadhi wayapinga, lakini kuna baadhi wayaunga na yametungiwa vitabu hasa. Tumeelewana hivyo, lakini ala hasabi imani alfata yantafi wa man lam ya'taqid lam yantafi. Kwa imani ya mtu atanufaika, na kule kutokuwa na imani yake ya lile jambo basi ndiyo halitokuwa. Kama wewe waamini kwamba mimi nikifanya kwa muda hunu ili jambo ndo litasucceed basi litafaulu, na kama waamini kwamba nikifanya wakati hunu halitofaulu basi halitofaulu. Yule mmoja alikuwa yataka kuvuka mto, yeye yuko ng'ambo hini, watu wengine wako ng'ambo ile ya kule wataka kuvuka. Bwana kila akiangalia time, hizi time ni mbaya na kuvuka mto. Ikawa kuna watu watoto wataka kuvuka, subirini msivuke. Tumelana hivyo, time mbaya, lakini wale watu hawasikii kamwe. Tumelana hivyo, watoto wakavuka, walipovuka ikawa miguu makavu, yani hawakufanyika lolote. Tumelana kwa sababu imani ya wale alikuwa ni time, hakuna mambo ya sijui Zuhali sijui Mirikhi sijui nini. Tumelana hivyo. Yule bwana kumbe ni time haina lolote, hebu ngoja na mimi nijaribu. Yule bwana akitia mguu mzima ukafanya mbalanga. Tumelana hivyo. Sasa kwa nini wale hawakudhurika, huyu amedhurika? Ala hasabi imani alfata yantafi. Tumelana, kwa ile imani ya mtu ndiyo atakwenda na ile imani yake, na mtu kama huamini wewe basi hautonufaika hata katika mambo ya i'tiqadat. Kama waamini maulidi yafaa, tumelana hivyo, ukisoma hupati madhambi. Kama waamini haifai, na ukisoma utapata madhambi. Tumeelewa, kwa sababu imani yako wewe haifai. Ndio aqaidi sura ambayo kwamba inavyotusomesha. Maashara almuslimin, mimi darasa langu itakuwa laishia kasrobo nusu saa tu, tusichoshane. Tukienda sana ikawa sasa watu usindia hapa na nini, humalizi basi, siumalize nawe, Sisi tuko tu hapa kukupa morali, nusu saa yatosha, ili tuache robo saa nzima kama kuna masala mpaka 11 kamili, ikizidi na dakika 5 au kwa dhurufu vile tutakavyoziona, lakini darasa lenyewe litaishia na nusu na kasrobo dakika 45. Nasemaje Sharifu? Naam, kwa sababu tusiwachoshe watu. Kuna watu wataka kusoma Qur'ani, wana hizbu zao kwa siku na ni mwezi wa Qur'ani. Tumeelewana hivyo. Kuna watu wana barnamiji zao na nini na nini, tusiwachoshe wala pia msinichoshe mimi.